Ya Mapambano hapa nilipo mimi nilipoti kutokea Bonatv, eneo ambalo leo alimeweza kuchukuliwa mtu na maji kutokana na mvua ambazo zinazoendelea Dar es Salaam. Kuna mvua ambayo iliweza kunyesha katika majira ya saa 6 kuelekea saa 7. Mvua hiyo kidogo ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo maeneo haya hapa ya Sinza hapa Mapambano kuna mtu ambaye ameweza kuchukuliwa na maji. Niko hapa na mashuhuda ambao tayari waliweza kulishuhudia tukio hili ambapo lilikuwa linapotokea. Wao wanaweza kutujuza zaidi kuhusiana na kilichotokea mpaka mtu huyu kuweza kuchukuliwa na haya maji. Karibu nasi, ungana nasi kufahamu mengi ambayo yanayoendelea hapa Mapambano, eneo ambapo mtu aliweza kuchukuliwa na maji. Nipo na dada, habari yako?
Salama mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Mwajuma. Mwajuma, anaishi wapi?
Mimi naishi Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Okay. Nasikia maeneo yako kuna mtu ameweza kuchukuliwa na maji. Ilikuwaje?
Hapa ilikuwa hivi, kuna maaskari walikuwa wanapita wanakamata kamata. Katika kukamata sasa, yule mwenzetu akaka kimbia kaingia mtaloni. Katika kuingia mtaloni, kumbe maji yalikuwepo mengi, yamempeleka. Sasa wale maaskari baada ya sisi kukimbia kuna mwenzetu anaingia mtaloni, kabidi tusimame. Tunawaita, jamani maaskari, njooni mtusaidie mwenzetu huku kafanyaje? Kaingia mtaloni. Maaskari wa Mabatini hao, noa inaitwa pitia, tuwajui majina ila maaskari ni wa Mabatini. Mwenzetu anaingia mtaloni, tunawaita njooni mmuokoe mwenzetu, wenyewe wanatupita kama hatuoni, mpaka mtu kapitiliza, yani kama Mungu nisaidie, tumeenda kumkuta sayansi. Wananchi wasiojulikana ndio wamemuokoa sayansi, ila serikali yetu hatujui inafanyaje kwa kweli, maana wanatukimbiza tunaingia mtaloni afu kutusaidia hatusaidii. Wanataka tufanye biashara gani? Mama atusaidie, katoa mikopo, biashara hatuna, tukope mikopo tutafanyaje? Hii mikopo tutalipa vipi?
Kwa nyinyi mlikuwa mnawakimbia askari.
Mami, tulikuwa tunawakimbia askari maana wanatukamata usiku, maana wanakuambia madada poa, wengine hata sio madada poa, tunapita tu lakini wanakuambia dada poa, tuelewi dada poa maana yake nini. Ndio tunashangaa yetu si mbona tunakimbizwa kama majambazi au kama Vietnam. Tuko Tanzania lakini kama sijui tuko wapi. Kamwangalie yuko pale.
Kwa hiyo katika harakati za kuwakimbia askari ndo akaweza kuingia katika mtaro.
Kaingia mtaloni, ngoja nijisave, kumbe maji mengi. Sasa maji mengi mwenzetu maji yanazidi kumpeleka, tunawaita njooni mumsaidie, hawataki. Yeye mwenyewe aloingia mtaloni anapiga kelele, nisaidieni. Kafika mpaka chini kule kwenye mtaro, maji yamempitiliza sayansi yani. Ndio tumeenda kumkuta na raia ndio wamemuokoa. Bila raia sayansi mpaka sasa angekuwa shafika koko.
Okay. Kwa hiyo kutoka Mapambano mmeenda kumuokolea sayansi. Sawa sawa.
Na jeshi la uokoaji tunalipigia simu ndio linafika saa hizi.
Na jeshi la uokoaji hivi sasa ndo unaona limeweza kufika hapa maeneo haya kuweza kufuatilia kile ambacho kilichokuwa kinaendelea maeneo haya ya Mapambano, na unaambiwa hapa mtu aliweza kudumbukia katika mtaro na ameenda kuokolewa sayansi. Yani kutoka Mapambano hapa mpaka sayansi kuna umbali kiasi chake. Je, brother, uliweza kulishuhudia hili tukio?
Hapana, sema tu
Lakini wewe ni mmoja ya mtu ambaye niliona umeweza kuja na yule dada. Je, hebu tupe ukweli halisi. Ni wapi ambapo mliweza kumkuta baada ya kuchukuliwa na maji eneo hili?
yani baada ya kuchukuliwa na maji, hawa wenzake walikuwa wanapiga kelele. Sisi tulikuwa huko tunafanya shughuli zetu zingine, tukasema kwa tusikilize kuna tukio gani pale. Kuja tunaambiwa kuna mtu kachukuliwa na maji. Sasa tunamsaidiaje huyo mtu? Na hapo sehemu hiyo mtaro ni mkubwa sana, maji ni mengi yanapita pale. Tunaweza kumsaidia mtu tumuokoe. Tukawa tuna jinsi. Kuna mmoja alimpigia mwenza mmoja simu kwamba nimemwona sayansi anapita na maji, yani kwamba anapita kwenye maji pale. Baada ya kuwa amemuona ndo sisi wenyewe tukatoka hapa na pikipiki kadhaa tukaondoka kule. Kufika kule tunafika tunamwangalia kwenye ule mtaro tulikuwa tumeelekezwa, tukajamuona. Tukasema labda bado uko nyuma, labda katudanganya. Baada kama dakika 5 7 hivi wanakuja watu wawili walikuwa maeneo yale pale kusini walinzi, hata sielewi. Wamesema hajafa bwana huyu hapa tumemuokoa. Yani mlikuwa ni distance ni mbali sana, nyuma kabisa kule sheli kule.
Na ni kweli walikuwa wanakimbizwa na maaskari?
Na inavyosemekana baki sisi tulikuwa na issue zetu zingine tunafanya kule. Yani tumekuja kujua baada ya tukio kwa limetokea ndio tukasogea hapo.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya ya Sinza.
Nafanya shughuli zangu hapo hapo Sinza ya Afrika sana.
Unaitwa bwana nani?
Naitwa Rashid Abdalla.
Shida Abdalla. Bwana, bado niko hapa Sinza Mapambano ambapo tukio la dada mmoja kuweza kuchukuliwa na maji eneo hili limeweza kutokea, na sasa hivi jeshi la uokoaji pamoja na wazimamoto limeweza kufika mahali hapa, na kama unavyoona wapo katika majadiliano hapa ya kuweza kujadili hili ambalo limeweza kutokea eneo hili. Sisi kama Bonatv tuko hapa tukikujuza kile ambacho kinachoendelea maeneo haya, lakini niko na mhanga wa tukio hili. Dada, habari?
Safi, mzima.
Mzima? Unafahamika kama nani?
Nafahamika kwa jina la Riziki.
Riziki.
Nini ambacho kilikufanya kudumbukia katika mtaro huu? Nini kilitokea mpaka ukachukuliwa na maji
Ya, nilikuwa najisaidia nikateleza.
ukateleza? Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa ni majira saa 6.
Saa 6. Ukachukuliwa na maji hapa Mapambano.
Yeah.
Na watu walioenda kukuokoa maeneo gani?
Maeneo ya sayansi.
Maeneo ya sayansi.
Yeah.
Unaishi hapa Sinza?
Eh?
Unaishi maeneo haya ya Sinza?
Naishi hapana, siishi mbali na hapa Sinza.
Unaishi wapi? Unaishi na mbali na hapa Sinza. Okay, pole sana. Labda ni una familia, una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Na mume yupo.
Eh, na eh.
Sasa labda ni maeneo gani ambayo labda umeweza kuumia baada ya kupata athari hizi?
Nimeumia magotini.
Magotini. Pole sana.
Ah, Na miaka 26.
Una umri gani? Miaka 26.
Yeah.
Pole sana.
Ah, ishapoa.
Sasa huyu ndiye muhanga ambaye aliweza kuchukuliwa na maji maeneo haya ya Sinza Mapambano na ameenda kuokolewa mitaa ya Sayansi hapo, na hayo ndo ameweza kuyazungumza, na kama ulivyomsikia alikuwa akipata haja katika mtaro huu, lakini wengine wanasema kwamba alikuwa anakimbizwa na maaskari. Kwa hiyo yeye muhanga mwenyewe anasema kwamba alikuwa anajisaidia, kwa hiyo katika labda purukushani za hapa na pale ndio akaweza labda kudumbukia katika mto huu. Lakini pia vikosi vya usalama la jeshi la uokozi pamoja na zimamoto wako hapa na tutaendelea kuzungumza nao, wao walipata taarifa muda gani na wanalipi la kuzungumza kuhusiana na taarifa hii. Lakini pia jeshi la uokozi pamoja na zimamoto limeweza kufika hapa. Kiongozi, habari yako?
Salama mzima.
Mzima? Nataka kufahamu unaitwa bwana nani?
Naitwa Herman Edwin Mjegele, ni Assistant Inspector wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Ndio. Sasa je, kiongozi, taarifa ya labda mtu kuchukuliwa na maji maeneo haya Sinza Mapambano uliipata muda gani?
Tulipata saa 10:25 na tulifika saa 10:14 na tulifika saa 10:15. Ndio.
Ndio taarifa ulipata.
Ndio taarifa tulipata.
Sasa kama jeshi la uokozi labda mliweza kufahamu nini na nini kilichotokea mpaka dada huyu kuweza kuchukuliwa na maji?
Uzuri huyu dada anajua kuogelea. Baada ya kutumbukia, nadhani alikuwa pembeni mwa mfereji. Baada ya kutumbukia akapambana kuogelea mwenyewe. Huyo dada wananchi ndio walomuokoa. Sisi tumfika hapo tumkuta dada kasha okolewa na wananchi.
Sasa una lipi la kuwashauri wananchi kutokana na mvua hizi ambazo zinazoendelea hivi sasa kwa jiji la Dar es Salaam?
Ndio.
Nyinyi jeshi la uokozi pamoja na zimamoto, nini hasa wanatakiwa wazingatie hasa?
Tahadhari wananchi tu kipindi hiki cha mvua mvua hiki, wawe mbali na mifereji, wawe mbali na mito. Yaani wajitahadharishe na hivyo vitu vidogo vidogo vya nani vya uhatarishi.
Sasa na kwa mtu labda ambaye anataka kupata namba zenu, kwa sababu kama huyu dada leo isipokuwa mtu kutoa taarifa, labda pengine tungekuwa tayari tumemkosa. Labda kwa mtu ambaye hana labda namba ya uokozi kwa msaada zaidi.
Namba ya zimamoto ni 114, lakini wananchi walijitahidi kutupigia. Walipambana kutupigia, wakina dada wengi walitupigia.
Sasa
Baada ya kupata taarifa sisi naye tukawa wakina dada. Ndio.
na muhanga tayari tumeweza kumpata, labda taratibu gani ambazo zinazoendelea?
Utaratibu tutamchukua dada tutampeleka hospitali. Tutampeleka hospitali. Naona polisi mpaka sasa hivi hawajafika. Sisi tutachukua huyo dada tutampeleka hospitali, tukamwacha kwenye mazingira ya hospitali.
Sasa nashukuru sana kiongozi kwa muda wako.
Asante, asante.